Right now kwenye studio naona wamejaa jaa kwa mpigo, Vijana Barubaru. Okay, usually we would say Vijana Barubaru as introducing people, but now you are actually called Vijana Barubaru.
Yes.
Mambo vipi?
Poa sana.
Poa sana.
Karibuni sana kwenye studio za Radio Maisha.
Asante.
Mmekuwa mkija nikiwa mwenye nyumba siko.
Yeah.
A couple of times now.
Na leo mwenye nyumba nipo, mbona mmechelewa?
Ah, semaje yake pole.
Ehe.
Hitilafu kitambo za mitambo.
Niimbieni ndio nipone.
Haya, wacha tukuimbie. Sipendi fundi wangu wa nguo, ile dress yako wameweka sana, tako sana. If only I could buy you Gucci or Dior, a girl toto I could be your Jaluo. Noti ya thao upanguzie makamasi.
Sasa umeharibu.
How I wish pesa hazingenishinda mbio.
Umeharibu.
But if wishes were horses, ningeiba moja Ngong Race Course. Picha Mona Lisa ntoe nieke yako. Tafanya anything just because. Anything. Anything, yeah.
Okay. Niko ente. Niko ente.
Quite, eh?
How are you guys?
We're good, we're good.
Karibuni sana kwenye studio.
Asante.
Hapa ni jina ndio nashindwa kutamka lako kamili.
Tuku Kantu.
Tuku Kantu and
Yes.
Mwana.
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 Like those are your wasanii names, not your real names.
Yes.
Definitely.
Yeah.
Hilo jina Tuku Kantu ni jina la limetoka wapi?
Kantu. Yeah. Mutuku Kantu.
Ai, na kumutuku mbona wasiu?
Nilijua tu, I knew.
Mutuku wilio una kwende.
Thank you, that very creative.
Creative ni mkamba. Na we mwana wa Wamboi.
Wa boy.
Wana wa Wamboi.
Eni.
Kwa sababu wewe ni mwana wa Wamboi.
Mimi ni mtoto wa Wamboi bana.
Wewe ni mtoto wa mamu, wewe unapenda mam sana.
Mbaya.
Ai, wa kwanza kwenye makitinda mimba.
Mbaya. Second born.
Second born.
Yes.
Kwenye mkoa ngapi kwani?
Tuko watano.
Uko watano.
Yes.
Lakini wewe ndio wa Wamboi sana wewe.
Mimi ndo Wamboi sana bana.
Hao watoto kama hao wanasinya. Maana yani anajikuta yeye ndio wa mama sana. Sisi wengine tunafanya ku I
Nyi mko tu.
Mjaze, jazeni tu nyumba.
know. Mwaka uko aje? 2024 inawapeleka namna gani?
Ah, so far so good. It's been a beautiful year thus far.
Oh yes.
Tulianza mwaka na release moja moto pale inaitwa Mpenzi New Year. Watu wakaipokea vizuri. Tushawapatia Noe pia, which is of our new EP. Tushaanza kuwapatia ngoma na so far so good, reception ni nzuri. So it's been a good year thus far. Na pia mpango ni mingi.
Oh yeah?
Tunataka kuwabamba mbaya sana.
All right.
Yeah.
Goja, I've never hosted you guys.
Yeah.
So allow me to ask all the necessary questions ndo niwaelewe vizuri
Kabisa.
Haya sasa.
kabisa. Vijana Barubaru, who gave you that name?
Tulipata hiyo tulipewa.
Oh.
So, wapatie story.
Ilikuwa
Nipe Risto mwana, nipe Risto.
I think back 2017 hapo tulikuwa tuna performingi sana Kenya National Theatre. So we never used to have a name because mostly hata we were not like a group. Ilikuwa ye mwenye partner wake alikuwa amemtoka, mimi partner wangu alikuwa amenitoka.
Oh.
So tukaamua juu tumeachwa tuko orphans in music, tuandike pamoja.
Lile jiwe ambalo wajenzi walisema waliacha lile.
Waliacha jiwe la pembeni.
So hiyo time tukiandika
Ndio hilo.
Bwana sio.
pamoja tukipresent Kenya National Theatre, kuna MC alikuwa anapenda tu, hakuwa anajua jina yetu, jua tuko nayo. So every time akituintroduce alikuwa anasema, ah, vijana ni barubaru. Ah, vijana ni barubaru, eh. Watu wakaanzanga tu kutuita hivyo. Tukaendanga tukaangalia kenye hiyo jina inamaanisha, tuko ah, okay. Young and energetic, tuko mambo yetu hiyo. So tukachukua jina na tukakimbia tu nayo.
Mkakimbia nalo. Mmevuma sana. Ni mwaka jana?
Yeah.
Ni mwaka jana ama mwaka juzi?
Mwaka juzi, mwaka juzi, yeah.
2022 ndo mmevuma sana. Nini iliwapa breakthrough?
Our first song sasa hivi. That song like tuliekelea tu TikTok. Okay, let me just give you the story.
Give me the story.
So tulikuwa tumefika mahali, tunajiangalia tunaona ai, mbona hii kitu work for us? Like muziki haikuwa inatupeleka vizuri. So tukiwa pale ni Ruai, ya Ruai, kwa kanyumba kabeste ketu, tumekula vitu zetu, tunasikia tu poa. Saa 6 saa 7 usiku.
Vitu zenyu ni gani?
Nyama choma, pilau,
Okay.
Soda baridi na
soda,
All
kadonuts.
unanielewa, na kadonut.
right. Okay. All right.
Yeah, so tuko pale, tukaanza kuona heart to heart. So mwana akakuja akasema kuna kitu inaitwa TikTok na sasa inafanya wasanii wengi sana wana trend.
Oh yeah.
So twende tu pale, si tu shoot videos, tuweke tu ngoma zetu pale na hata tufikirie sana. Tu post tu consistently for 3 months. Ikikataa yenyewe tujue si yetu, tafute kitu ingine to do. Nadhani hata wiki mbili ziliisha. Z. We had like after 7-10 days we had the first song that went viral was a song that was saying I made you come to my house more than once. That one went viral. Then we went with the Ipo Siku went viral. So Ipo Siku ikatuconnect na our videographer aitwa Rahim. Rahim akatuambia hii ngoma ni noma sana, nataka kuwashutia video na niko na producer hapa anaitwa Ihaji, best yangu, naweza wa link muifanye. By the time tunaenda kulink na Ihaji,
Kwani mlikuwa mmepiga kapela?
Tulikuwa tunapiga na gitaa.
Ah, na gitaa.
So tunapiga na gitaa, tunaweka tu TikTok. By the time inafika tunaenda sasa kwa producer, ikawa sasa hata hatuwezi toa Ipo Siku anymore. Because Sasa Hivi is out and it's trending proper. Like imeenda kuenda.
Imeenda kwenda.
So hata tukienda studio, si tulikuwa tunajua tunaenda kutoa ngoma ya kushikilia. Tulikuwa sasa tuwapatie Sasa Hivi ya ukweli, which was supposed to be a club banger.
Okay.
So tukaenda tukaandika, hadi tumeita, hata ukiingia Instagram, YouTube imeandikwa Stripped Down. Yes, sasa that was the slow version. Alafu pia Ashley pia alikuwa ametoa cover ya cover yake. Ilikuwa pia nayo ina na kipiga kelele sana. So tukamshirikisha, tukafanya wimbo, and just like that we had a very viral song. Tukasahau hata tulikuwa na ingine tutoe.
Mukasahau shida moso.
Yes.
Ona. Niko na vijana barubaru hapa kwenye studio, madem wanasikia raha. Leo nimeona, when I post anything on my socials, mavijana wamebambika zaidi. Anything I post, I mean, look at me.
Of course.
Yeah.
Hallelujah.
But when today I posted, you could see the girls wamefurahi, wamefurahi. Wanawapenda mno.
Sana.
Tuongee kuhusu hayo mapenzi tukirudi.
Nilalishe ndani bima jaila, hela zikidhela itoboke kuwa teila, hapana choma picha choma, give me real love bila era ai.
Hela zikidhela, mfuko itoboke kuwa teila, hapana choma picha choma hela, give me real love bila era.
Asisi. I love it. I love it.
Thank you.
Wanaitwa Vijana Barubaru and just setting us in the mood.
Na wewe
Mpaka I was like, I should have told them to come on Valentine's Day.
bana bana.
Tuibiwe huku kwa hii studio tafadhali. At 18 minutes baada ya saa 8. Mambo vipi? Ndani ya Radio Maisha. Mimi naitwa Mwende Macharia, niko na DJ And of course Vijana Barubaru wenyewe kwenye studio.
Genius Ponde Mix.
Najua warembo wangu leo jamani, unaona raha. Akina Miss Ngumbao, najua mambo yako yanakuendea. Alafu unasema nyinyi ndio mnaandikiaga majamaa barua.
Ah, sisi.
Mbaya sana,
Let me ask you, mshaambiwa na mtu kwamba nyimbo zenyu zimeingiza mtu box?
mara mingi sana.
Actually kuna okay, like Sasa Hivi ukienda chini kwa comments, the amount, like the things that that song has done to people. There's someone who came there and said wazazi wake walirudiana because of that song.
Oh no.
Yeah.
They were heading to divorce, but because of that song.
Oh.
Hata tukiwanga sasa
Which one is that?
Sasa Hivi.
hivi, there's a time tukiwa Oktoberfest pia, this guy nilikuwa nimetoka washroom and then akaniambia, "Tafadhali hata tu nikuongeleshe for one minute, let me talk to you."
Okay.
Niko, "Yeah, sure." So akaniambia this guy alikuwa amechase mdem for like 2 months and then the girl was like hesitant and nini nini, and then this guy akamtumianga Sasa Hivi, and then this girl is like, Sasa Hivi li bring everything into perspective.
Ushuda.
Huyu mjamaa kutoka kwa, "Hey buda, asanteni bana." Niko, "Relax bana, relax,
Yeah.
Wakati mnapopokea ripoti kama hizi, zinafanya mnahisi vipi?
relax."
It's very heartwarming. It's good to know that something small that started in a very small studio that became big, this big thing, ilisaidia watu with such significance. Like una feel una play role yako kama msanii ama kama kioo cha jamii, and it's very humbling and very, very nice.
Yeah.
Yeah.
Okay, 'cause tukisema tu ukweli, watu wamewajua kwa ngoma za mapenzi.
Yes.
Sana.
Ngoma za kuwa, za watu ambao wanachumbiana, watu wanaopendana na vitu kama hivyo.
Yeah.
Siku za usoni mnaona mki branch out kwenye dance music na vitu kama
Yeah.
Yeah, most definitely, yeah.
hivyo.
Hata si siku za usoni, it's literally April.
All right, okay.
Because April we are gonna drop like another EP, and the EP yenye tuna drop April has nothing to do with love.
Okay. Ah!
Very street,
Completely nothing.
Watu peleka wapi tena?
very, actually it's very, ndasema dancehall hip hop.
Yeah.
Yep, fully.
Oh, really? Interesting.
Yes.
Sasa Mutuku, mio jina yako ingine mi I imagine sitaweza. Hiyo sitaweza kabisa. Hiyo jina sitaweza, sijui nasomwa aje mimi.
Hey.
Nilikuwa ninasoma interview moja ulifanya. Wewe ni mwigizaji actually.
Yeah.
Unaonekana kwenye, waambie kipindi ambacho unaigiza sasa hivi.
Kipindi ni Kasiri. Unaipata pale kwenye DStv channel 163, Go TV channel 3. Every Monday to Wednesday saa 1:30.
All right.
Yes.
So na nikawa nasema kwenye newspaper moja interview ulifanya, ukasema kwamba you don't allow your girlfriend ashike simu yako.
Ah, no.
Unasema simu yako ni kama kitunguu. Ikishikwa machozi.
Inalia tu. Ina ring tu. Ah, nilikuwa sema italia ku ring.
Tell me about this.
Okay, so most of the time kenye unatafuta utaenda upate. And it's not necessarily ati iko. All right, it's just how the brain works. The brain has a way of for instance, kama niko hapa anahisi ule jamaa pale anipendi, kuna venye atatembea tu hapa niseme ona anafanya tu hivyo aniudhi. Unaona, ni uongo mtupu, it's your perception of things. So kama kidogo unaona kidogo na cheat, unanishuku hivi, hata ukiingia kwa simu hata kupata text kwenye ya kazi kwenye ya nini itakuwa drama mingi. So hizo insecurity mingi bado uniletee kelele mimi kila wakati, kaa na simu yako, acha mimi simu yangu.
Kwani DM zinajaa kiasi gani mwana? Hebu tuambie. Wanakuja sana mademu kwenye inbox zenu nyinyi vijana barubaru?
Watu hudhania hivyo.
Not?
Watu hudhania ati sisi tukifunga tu DM.
Ni wasichana tu.
Wasichana, uongo. Actually hata I think boys wengi ndio tu DM than girls.
Hey, boys.
Na inakuwaga mambo ya nisaidie kimziki, oh mi ni msanii ama mi sijui nafanyanga nini.
Ni
Girls are very shy, to be honest, especially kukua upfront.
Na hata akienda.
To you.
Kukua upfront.
To you.
Kweli.
Hujaipata email?
Email nimepata but si mingi. Si venye watu dhania.
Oh, see as many as, oh, and it's like 100, no.
Si venye watu dhania tunafungua DM. It's like ni tu unapatanga 2, 3, 4.
Mutuku ni kama
Walai nilipata email bana, ilikuwa hadi na heading.
amepata email.
Sema application for sijui suggestion to be in a relationship with you. I was like, what is this?
Haiya.
Elinga actual tukio set. It was very interesting.
Ngoja, ngoja, ilikuwa na PO box.
I got
PO box. Ilikuwa na PO box. Oh, ulipata paka email ya mtu anataka yani ya kujiandikisha.
But yeah. Sometimes I wonder, are these people just being funny? Is it comedy ama is it real?
Saa zingine unayempenda
Because
Ni
kupendi. Unapenda mwingine, anayependa mwingine hata sio mpendaga.
Apendaga.
Have you ever had any stalker moments?
Stalker, stalker, stalker.
Stalker moments, yani unakuta watu wana nini?
Weirdly, it was a guy.
We.
And it was before I even got famous.
Twende nalo?
Mambo ngumu haya.
Hadi juzi amerudi.
Mambo ngumu haya.
Anaitwa Roy, jamaa fulani, I think he's a nurse or something. Memblock kila mahali.
Kwani Roy alikuwa anasemaje?
Ni nurse.
Man.
Ulikuwa umemnice?
Apparently, juu anatupa lines. Mimi najua mtu mwanaume akutupa lines naiona toka hapa bro. I don't swing like that bro.
Hautaki kutibu, kutibiwa.
Sitaki hizo dawa. Dawa mimi napenda najua kujitafutia.
Ala. So kabla ukue maarufu.
Hata before after kwa maarufu akarudi tena. It's hey, we bana, inaogofya.
Kasema now is the time.
Inaogofya kidogo.
Inaogofya.
Ai.
Okay.
Yes.
Ushakuwa na wewe je, umekuwa nazo any moments?
Shida yangu alikuwa under age.
Oh no.
Nilikuwa vibaya sana cause ni mtoto wa mali naishi. So kalikuwa kamezoeanga either asubuhi nikiamka na kaona kanajificha kwa gate kananifuata mbio.
Oh.
Nikienda kwa duka, so ilibidi tu siku moja nikakasimama nikakasalimia. Nikamwambia mambo, tabia unafanyaga si mzuri.
Si mzuri.
Nitakuchapa kofi urudi usome. So ilikuwa mtoto mdogo, so ilikuwa weird sana.
Okay.
Ilikuwa ni kidogo niende kwa mama yake nimwambie huyu tutarekebisha huyu.
Na ungeenda ingekuwa bora zaidi.
Ndio nilikuwa nataka kufanya but kalinisikiza. Hiyo ndio kitu kwa niambia tabia unafanya si poa.
Okay.
Si vizuri kufuata mtu hivi.
Okay.
Na akanisikia na kunifuata tena, so yeah.
Oh, okay. Oh, unafikiria kitu ambacho wadada wengi wangependa kujua.
Yeah.
You guys, are you hitched? Mpo na watu?
Hakuna wapi?
Ha?
Watu wa gani?
Wapi?
Watu wa gani?
Watu wa gani hao?
Watu unamaanisha watu wa gani?
Sisi tuko na timu yetu tunafanya kazi nayo, ama ni watu wa gani unaongelea?
Jamani, Mutuku si ulifanya interview tu juzi ukasema una mwana Mutuku kama amekuwa single saa hii aseme.
Tuko single kuliko zile nyumba zetu za pale Mathare.
Mwende, mwende.
Mimi interview nimesoma kwa gazeti huku.
Gazeti ya lini?
Actually hiyo gazeti walini misquote. Na kuni misquote kwa hiyo gazeti ndio ilifanya hata niachwe. Hiyo ndio ilisababisha hii gazeti.
Unasema hii gazeti ndio ilianzisha shida.
Wacha, unajua gazeti inasema nini? Gazeti inasema I have a girlfriend that is in the limelight.
Ay, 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 ay. Na yeye alikuwa kwa dark light.
Nikakuja yako kwa dark light. Nikakuja nikaulizwa, wewe huyu msichana ako kwa limelight ni nani? Do you think I'm stupid?
Hey.
I was like, babe, I am not. No, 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 no. How can they go? I was like, where?
Pole babe.
Kumbe alikuwa behind the scene.
Sasa mimi nikapiga
Hapana, dark light.
Dark light.
hesabu ya hiyo drama. Drama out of being misquoted on a gazette. Umeniletea hii drama yote. Tunaendelea hapa tukidu. Bye bye mami. Enda tu.
Goodbye my lover.
Ukisonga.
Ukisonga.
Goodbye my friend.
Kwa hivyo mpo mna mademu waingie DM.
Waingie bana, akuje DM bana.
Amkuje. Amkuje.
Sema peji zenyu sahi.
Na ukuje kwanza sasa unatuma CV.
Na
Unatuma CV.
Akina ukuwe na pesa, kaa una pesa uscam.
kumbe tena Nyinyi watu wa mama.
No, si wa mama. No. You should be able, okay.
Usipia mama sasa ni vibaya.
Ongea ongea wanawa.
Wamama wanaweza kuja wa
Usi upset.
Hey!
sponsor video. We are looking for investors.
Kama ni wa mama semeni.
Anaweza kuwa kwa 19 na ni mama mpoa.
Nifafanulie kuhusu kuwa na pesa. Mnataka
Usikuje ukidhani mimi ati ndakuwa Red Cross kwako. Ati everything you need I take care of. In all honesty, I'm not your dad. You're a grown up, you should be able to take care of yourself.
Kwani wale wamekuwa wakija wanakuoja katika hali hiyo?
Hey, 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 Amerix.
No, kuna expectations zingine tu mimi hapana. Unanipata?
Amerix shikamati.
Ukweli mwingi, ukweli ni mwingi.
We.
Love is not enough, hata nyinyi mnajua.
We mwana
So it goes both ways.
Hayo ni maneno ya Tiku Kantu.
msimamo.
Hayo si maneno ya Vijana Barubaru.
Hebu ongea.
Mimi I'll take care of you. That's not a problem.
Hey.
Lakini ina depend na take care of nini.
Exactly.
Unaelewa? Juu kuna watu venye tu tulikuwa nasema.
Kipi huwezi kufanya?
Unafikaje hapa leo?
Ngoja mtukue nawe. Mwana, ni vitu gani unaweza kumchekia mwanamke, vipi huwezi?
Yes. Okay, sina ati limit ya what I can and what I can't do. Najua tu when I'm being taken advantage of. Hiyo tu ndio issue yangu. Mimi si mind, naweza come through for you for sure. But unajua kuna venye tu utajua hapa manze, hapa natumiwa. Nikinusa hata tu hivi ninuse tu.
Kwani ushawahi tumiwa?
Mara mingi Nairobi imetumika.
Too many times. Too many times.
Tumetumika.
Pesa imeenda, unaona tu pesa yako ikienda tu hivi.
Tumetumika. Unaona pesa yako inakuacha hivi inaenda.
That's my money leaving me for nothing. Well, una like tunajuana aje leo na kesho ati una rent?
Inaenda. Hauna rent kwa, unajuanga kwanza siku hizi wakuambiagi, wanekanga kwa status.
Uongo.
Wanasema I'm having a bad day. Sasa wewe na usiku wako unajipeleka mama, what's going on?
Na kierere yako.
Hapo wanakuingiza box. Get out.
Utalipa wewe. Utagaramika.
Ushawahi utendwa sana hiyo design?
Ai, sana bana, sana sana. Fare nimetuma zikakulwa. Out nimepelekana after msee ashakula, mood ina change.
Unasema ninja ilikuwa.
Like alikuwa mpoa, akishakula tu hivi. By the way, you know what? I don't feel like going out with you. Eh?
Ah?
Tulikuwa na mpango mzima, tulikuwa tukule hapa CJS tusikie poa. Tutoke tuende out. Actually, I'm buying the drinks. You're not buying the drinks.
Ai.
It's me who's buying.
Lakini ameshiba.
No, I don't feel the mood. Actually, I think I'm tired. I have a migraine. Hey. Ananikumbuka tena. By the way, I miss that food ya CJS. Hey, guys, guys,
Hey.
Na kazi
guys.
Kwa kifupi mnasema mmeteseka kwa haya mapenzi.
umeumia.
Unadhani tunaimba hivyo tukijua hivyo juu ya nini?
It comes from somewhere. It starts from somewhere.
Ngoja, nilikuwa nashangaa where's the inspiration coming from?
Comes from somewhere.
Mashida.
Ikawa inanishangaza sana.
Now you know.
Wanaitwa Vijana Barubaru. Aya, now DJ tufanye hivi, eh? Let's play the new songs. Let's play the new songs EP. Tell me a bit about it alafu ndio tucheze.
EP inaitwa Passionate Pages. Passionate Pages is just a big name yenye tutakuwa tunatumia kwa different things. So zingine zitakuwa events, zingine zitakuwa albums, depending tu na mood na time. But this first chapter ya Passionate Pages is an EP. Na ni ngoma 8.
Yes.
Tulianza na Kupenda last year August. November tukachilianga Watangoja Sana. Alafu January 31st tukaachilia Noe.
Okay.
Then 7th February tukadrop the whole project.
All right.
So saizi iko available everywhere.
Okay.
Yes.
So DJ anakuwa anaicheza mara hiyo hiyo, alafu kija tunakuja kuidiscuss zaidi. Meanwhile, they can stream it on different platforms.
Yes, sir.
Everywhere.
On all streaming platforms, it's V-BE. That is VB. Pale YouTube unatupata Vijana Barubaru. On all social media platforms, Vijana Barubaru.
Niambieni uhusiano jinsi how you manage to talk, wacha hata mkiwa mkifanya wawili ama watatu, hiyo juu mshakuwa team, mshakuwa group.
Yeah.
Ikoje? Who is the anakuanga anaongea sana? Yani ndo huyu ndo mwambia ongea mbia kwa niaba ya group. Nani akunyamaza?
Ina depending tuko wapi.
Na yule amejibu hiyo swali mwanzo ndio huyo ndo anaongea kwa niaba. Ama namna gani the genius?
Ni ukweli, ni ukweli, ni ukweli.
Sina kwanga hivyo. Hiyo swali kama yule anajibu wa kwanza.
Huyo ndo anakuanga anaongea sana. It depends, it depends. But we haven't spoken rules or laws.
Oh, you do?
Yeah, we do. So like for instance, mwenye alio Mwenye aliongea na huyo msee wa kwanza, the person that spoke to that connect, ama that contact, the first one, hiyo ni kazi yako.
Okay.
Now that's your operation. Whether it's him, whether it's me, whether it's the manager. We recently got a manager, so now he does most of that. Mambo ya kumanage watu, hiyo mostly Spikes ameiva sana. Mi mambo ya kumanage pesa, ndio mimi.
Kweli?
Yes, me.
Pesa iko sawa mwana?
Kabisa.
So far?
Hatujaiumia. Hatujai kuwa na shida ya fedha.
Ni vitu okay, kwa hivyo mmezungumzia kuhusu spoken rules.
Yes.
Yeah, unspoken. Literally hata
Unspoken rules.
Unspoken.
tujaisema, kila mtu anajuanga tu mimi nafaa kufanya hivi, mimi
Oh!
Like hatujai discuss.
nafaa kufanya hivi. Ni kama social media, kuna mtu ashaisema wewe ndo unapostingi, wewe ndo kila mtu anajuanga ni wewe unapostingi.
Nope.
Wewe ndo unafanya. Like hatukusema but juu tumeifanya sana.
We know who.
Kama kitu yote inahitaji kuandikwa, tunajuanga ni tuko.
Siku za hivi karibuni tumeona makundi mengi yanavunjika, hata ya watu wawili, hata ya zaidi ya wawili.
Yeah. Yeah.
Ni vitu gani hivi ambavyo mnafanya ili kuhakikisha kwamba kundi lenyu linasalia kuwa united?
Wacha nikwambie, hakuna vile tulikula shida pamoja, tushindwe kula pesa pamoja.
Aziz, sidhani ni ngumu hivyo kuongea tu kweli. Si ngumu hivyo juu mimi nadhani kitu shida adui mkubwa ni pesa. Hata ukiona stories za watu wengi, adui mkubwa ni pesa.
Money.
So at the end of the day, make sure mtu unatafuta naye pesa ni rafiki yako.
Okay.
Usifanye tu biashara tu. Ndio unaweza fanya biashara tu, biashara tu. At the end of the day unajua pesa ndio ina matter. But kama ni kitu long term na ni investment unajua ita affect outlook yako na life yako, make sure mtu ni rafiki yako kwanza.
Okay. All right.
Mwende, niko na swali.
Ai, eh? Eh.
Kule hawana mafans madeni.
Mademu wako.
Sasa nimewaambia tuseme madem.
Okay, wache nikwambie kwa nini tuko na mafans machali. Hiyo kitu nilisema hapa ya barua. Kuna vitu mingi sana tunasema kwa ngoma zetu zenye machali hawajui kuweka kwa maneno.
Oh. Zina
So ile umemrahisishia kazi design fulani, ni vile hatuwezi kuhug in public.
Earphones wanadanganya na kardinali, lakini kwa roho tunajua unasikiza vijana.
Kwa roho tunajua wako tu hapo, sunta kusema la wewe.
hiyo
Bro, lyrics zetu ni riz, bro.
Hiyo mmeshinda. Case closed.
Lakini chini ya maji pale.
Case closed.
Sasa hivi.
Sasa tumemaliza show. Shukran sana kwa kuja.
Thank you for having us.
Yes, and tuko mbele pamoja.
Yes.
Wacha waingie DM. Tunajua wako DM.
Waingie.
Tunajua pale wako.
Waje, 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 wewe, waje.
Waje, waje.